Nini?
Kichwa kinauma.
Pole, usijali utakuwa sawa.
Sikia, nahitaji kwenda nyumbani.
Basi usijali, ngoja nikuitie bodaboda nje. Basi ngoja mimi nimfuate. Dakika 2 tu natoka naye.
Poa, chapo.
Na poa. Vipi? Mbona nimekuacha una hali mbaya? Saizi nakuona hapa. Na mimi nilikuja kwa ajili ya kuchukua usafiri wewe uende nyumbani.
Kwa sasa niko sawa. Kwa hauna sababu ya kuendelea kuhangaika tena. Ni kweli kichwa kilikuwa kinaniuma, lakini sasa hivi niko fresh kabisa. Baby.
Hivi ndo kusema ile dawa imeanza kufanya kazi? Mbona ameniita baby? Alafu ananitazama kimaaba. Haya, na wewe vipi? Mbona hapa?
Mama, mimi nimeona sio kawaida mida kama hii kutokuwepo nyumbani. Ndio maana nimechukua jukumu la kutafuta. Nimeenda mpaka kwa Mama Huseni haupo. Nimeenda mpaka kwa Mama Juma sijakukuta. Kwa hata nimeshangaa kukukuta hapa. Kwani kuna shida gani?
Vai, unajua kama kile alichokisema mama kwamba anahitaji tumalize hili jambo na amani irudi katika familia, mimi na wewe tuendelee kama kawaida na yeye hatakuwa na kinyongo chochote. Kwa hiyo ile kigwa imani mimi nikaona baridi. Amenialika hapo kwa ajili ya kuweza kupata msoso wa pamoja na vinywaji. Sema nini? Katikati ya mchezo mimi hata chakula chenyewe sijakifaidi. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Na hata hivyo mimi nilikuwa ndo natoka hivi ili niende nyumbani nikapumzika kwa sababu hiyo.
Pole sana. Vipi kwa unaendeleaje kwa sasa?
Kwa sasa niko poa kabisa.
Basi nilikuwa naomba nikusindikize kwa sababu najisikia vibaya.
Uende wapi saa hizi usiku? Tuondoke nyumbani.
Lakini mama, mtu kashasema anajisikia vibaya, kwa nini simsindikize?
Kwa hiyo kama hajisikii vizuri, wewe ndo dokta?
Hapana mama, haina maana kuwa mimi ni dokta. Kwani kuna ubaya mama mimi nikimsindikiza?
Naye saa hizi ni usiku na wewe ni mtoto wa kike, wewe unamsindikiza, na wakati wa kurudi je, atakusindikiza nani?
Mama, mimi sioni kama una sababu ya nyinyi kulumbana, kwa sababu kwa sasa tumeshakuwa kitu kimoja. Na isitoshe mimi nyumbani kwangu ndo mbali, alafu nyinyi mnakaa hapo tu. Kwa hiyo basi acha mimi nipande pikipiki niende.
Mbona linaleta tafarani, yani mpaka hatuelewani na marafiki na hata kwa mpenzi wangu analanitia mashakani, na tena laniweka matatani, lanitia dhiki maishani mwangu.
Yaani hapa sitaki kusikia chochote. Ninachokitaka hapa ni simu yangu. Wewe ndio umefanya mimi nikamjua yule jamaa. Bila hivyo nisingemjua.
Sasa udugu wangu ukisema hivyo mimi unanikosea. Wewe mwenyewe unaona pale mwenyewe simu zote zimeziacha pale. Alafu mimi ukiangalia yule jamaa sio kwamba mimi namjua sana au vipi? Mimi yule bwana nilikutana naye tu alinitongoza, akaniambia bwana yule tajiri, mfanyabiashara mkubwa, anajuana na watu wakubwa, yani wale wakina Diamond Platnumz sijui akina nani, wote yeye ndo anawadhamini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa unavyoniambia mimi nikupe simu yako ndugu yangu. Ai, mimi naitolea wapi maskini ya Mungu? Wewe mwenyewe unaona hata simu yangu mimi nimepokonywa pale tukafagilishwa tukakimbizwa. Ah, tunafanyaje sasa?
Sasa yote yananihusu nini? Mimi nachokitaka hapa simu yangu. Huyo jamaa wewe ndio unayemfahamu. Mimi sio kwamba kujua kwamba ni tapeli sio tapeli, kwamba amekurubuni hajakurubuni, mimi nachokitaka hapa simu yangu. Bila hivyo hatuwezi kuelewana.
Sasa udugu wangu hapa cha maana mimi na yeye ni kushirikiana.
Ukianza tena kunilaumu ni kunitupia lawama hapo unanikosea, kwa sababu mwenyewe ulikuwa shahidi pale. Kufagisha tumefagishwa wote, sijui deki tumepigishwa wote pale, masufuria tumesugua wote pale mimi na wewe. Sasa ukianza kunilaumu tena mimi ukiniambia nikutafutie simu ndugu wangu hapo unanikosea. Cha kufanya mimi na wewe la tuliwe hili moja, tumtafute yule jamaa popote alipo, tushirikiane. Ndo yeye yule.
Da. Kweli wanawake wa Dar es Salaam sio. Sasa imagine kama wangenikamata, wangenifanya nini? Ah, Gozi.
Vipi tena? Ushaanza unyaunyau nini? Naona mixer minyato nini, mara umechungulia, inakuwaje?
Ah, unyaunyau ndo nini tena?
Unyaunyau yani ushaingia katika wizi?
Ah, hapana.
Sasa kumbe shida nini?
Shida, yani shida ipo lakini sio mbaya sana. Umeona? Haiwezi kuniingizia labda kwenye matatizo.
Sawa, mimi nataka uniambie kuna mchongo gani unaokufanya mara umechungulia nini, yani kama ile kibaka mgeni.
Ah, si unajua mambo ya toto bana. Sasa unajua kuna kadada nimekatongoza bana. Wakati nakatongoza si nikaanza kukaimbia mimi kama ni mtu mzito, kaanza kujisifu sifu, mara mimi ni mtu ambaye nimekaa na watu wakubwa, marais, wasanii wakubwa, mimi ndio nawadhamini, wale watu wanaofanya kazi kwenye migodi migodi nini. Sikatoto kakaingia kingi sasa. Kameingia kingi nini na mimi kajimwamba fire vizuri nini kakanisoma ile ile yani. Sasa bana si nikatoka nacho out. Mbaya zaidi kikaja na marafiki zake. Unaona bwana, hawajaagiza pombe kali, tena pombe zenye gharama. Muda huo mfukoni na shilingi 15,000. Si nikabidi niwatoroke nikakimbia.
Kwa baada hapo ikawaje?
Yaani mwisho wa siku baada ya kuwakimbia bana, leo sasa ndio niko napita pita zangu mtaani. Hasa ile kuwaona tu nikakimbia, ile nakimbia wakaniunga. Umeona bwana? Hasa hapa ndio at least kidogo nimejisaidia nikarukia humu ndani nikajificha. Sasa ndio mnaona wamepita sasa. Unaona bana?
Kwa mwanangu bado hujaacha tu masuala yako ya visungula tope na chula.
Ah, sasa nitaachaje sasa? Si ndio zangu hizo.
Sema nini mwanangu? Mimi nimefurahi kuonana na wewe. Kwa sababu ni kitambo sana tangu enzi zile za kiskuli nini, unajua nikikumbuka vituko vyako na enjoy sana. Alafu huwezi amini mwanangu, nimegumiana na Juma bwana.
Ah, Juma. Wa kwa mzee nani pale? Kwa mzee nani li Samfyeri.
Ndio huyo huyo mwanangu alikuwa anafanya vizuri kiskuli nini. Sasa hivi kawa mganga mwanangu.
Yaani siku hizi ni mganga.
Huwezi amini mwanangu. Mimi mwenyewe wakati ananielezea hivi, yani ile nilikuwa simsomi vizuri, nikajua labda ile ananiletea ngolo anje utani nini. Lakini nilivyozungumza naye vizuri nikimtazama machoni hivi, nikaona kweli anachokisema anamaanisha. Sasa hivi ananiambia yani amekuwa mganga typically, anatibia nini watu ile wananyoka hivi wanaelewa.
Da, maisha yanabadilika. Yaani shuleni mtu alikuwa anakuwa wa kwanza saa hii na wote tulikuwa tunamtegemea yeye. Yeye ndiye atakao kuwa na maisha mazuri, lakini sasa hivi amekuwa mganga.
Unajua hata mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo. Alivyokuwa ananiambia nini nilikuwa siamini. Lakini ndio huo ndio ukweli mwanangu.
Da. Halafu nikwambie kitu, yaani nilikuwa na shida naye sana. Umeona bwana? Yaani natamani nikutane naye.
Basi usiwaze, mimi sijachukua tu namba, si unajua nilikuwa katika maserenge dozen na nini, lakini hata hivyo bado haina baya. Kwa kama utahitaji mimi naweza nikakupeleka hata kwenye maskani yake kwa sababu amenielekeza.
Oh. Utakuwa umenifanyia kitu kizuri sana brother.
Ila kama vipi, tunaweza tukaongozana pamoja kwa sababu mimi mwenyewe naelekea mitaa ya Bishkufa na yeye anakaa huko huko. Kwa hiyo naweza nikakupitisha pale mtaani kwake nini baridi barafu.
Ah, huku hapana. Labda siku nyingine.
Au sio? Basi baridi mzee haikatai.
Haina noma.
Wevai, unaenda wapi?
Samahani mama, natoka mara moja, naenda kuonana na Gozi.
Rudi ndani.
Mama, mbona sikuelewi? Kwani kuna shida gani mpaka unaniambia nirudi ndani?
Unielewi kitu gani? Nimekwambia rudi ndani, hamna kwenda kokote.
Lakini mama, wewe si ndio uliyesema kwamba mimi umeniruhusu kuwa na mahusiano na Gozi? Sasa mbona sikuelewi sasa hivi unanizuia mimi kuonana na Gozi?
Mimi ni mama yako. Ninapokuambia kwamba hichi kitu hapana, nina maana yangu. Na nikikwambia ndio, pia nina maana yangu. Kwanza unatokaje aliyakuwa kazi za nyumbani hujamaliza?
Mbona sikuelewi mamangu, umekuwa kigeugeu. Mara unasema hivi, baadaye umebadilisha, umeongea hivi, nashindwa kukuelewa. Mbona mimi kazi zote nishafanya? Nishaosha vyombo, nishapika, we mwenyewe mchana umeshuhudia, nguo lundo nimefua nimemaliza. Sasa kuna kazi gani ambayo sijaifanya mama inayonizuia mimi nisitoke?
Sasa kama kazi za nyumbani umeshamaliza, unatakiwa kubaki hapa. Na mimi nilikuwa na ratiba ya kutoka. Sasa mimi nitoke na wewe utoke, nyumba itabaki na nani? Unataka tuibiwe?
Lakini mama, kwa nini hujaniambia kama ulikuwa na ratiba ya kutoka? Laiti kama ningejua unatoka, basi hata mimi nisingepanga ratiba ya kutoka.
Ndio ushajua sasa. Alafu kwani unapenda mabishano? Umndani kila kitu nikishaongea lazima tubishane. Haijulikani mkubwa nani mdogo nani. Ushakuwa eh? Unanizalau?
Mama.
Mama kitu gani? Nenda ndani.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe. Mbona linaleta tafarani, yani mpaka hatuelewani na marafiki, hata kwa mpenzi wangu analanitia mashakani, tena laniweka matatani, lanitia dhiki maishani mwangu.
We mama, umekuja kufuata nini hapa?
Tusalimiane bwana, mambo.
Baridi. Asema kilichokuleta nini?
Nimekuja nina shida na maongezi kidogo na wewe.
Okay. Nakusikiliza, ongea.
Jamani, tutaongelea hapa. Si tuingie ndani nikaongee.
Hivi ni mazungumzo gani ambayo ukiongea hapa siwezi kukuelewa na siwezi nikakusikia mpaka tuingie ndani?
Hebu acha masiara bwana, hebu niruhusu mimi.
Wewe, hebu nisikilize basi. Mimi sipendagi kurudia vitu mara mbili mara mbili. Ninachokisema huwa namaanisha. Hicho unachokitaka hakiwezekani na hakitowezekana. Kwa hiyo kama lengo lako ilikuwa ni kuzungumza na mimi, basi ongea na kusikiliza hapa hapa nje.
Mimi ninacho cha kuzungumza, lakini siwezi kuzungumzia nje. Mimi nashangaa umenipokelea nje. Mimi nina mazungumzo muhimu ya kuongea na wewe. Niruhusu niingie ndani tuje tuzungumze, lakini sio unavyonifanyia wewe.
Hivi unajizima data au vipi? Kumbuka wewe ndio ulizungumza kwamba sasa hivi umebadilika, sawa bana, na ukahitaji ile tutoke out nini jana tu hapa, sio muda mrefu hujapita, kwamba ile tumetoka out ile ting tang ting tang nini vinywaji na nini, mwisho siku ile tuje kuishi maisha ya kweli, tusameheane kwa kila kitu ambacho kimetokea, ili mimi niendelee kuruka na binti yako. Sasa vitu gani tena unataka kufanya? Haya, unataka tuzame ndichi mtubee mimi na wewe, wewe mwanamke mimi mwanaume, unafikiri kuna kitu gani kinaendelea?
Ukiachilia mbali hivyo, binti yako ametimba sasa hivi hapa Vai. Ametukuta mimi na wewe mtubee humu ndani. Kuna kitu gani kinatokea unafikiri? Wewe ni mama mkwe na mimi ni kijana wako sasa hivi. Huo ukurasa wa mwanzo tayari tulishaufunga na wewe mwenyewe ndio ulithibitisha hilo. Kwa hiyo kama unatumia akili na hekima, ulitakiwa uniite mimi nyumbani kwako, ningekufuata kama una mazungumzo kweli. Au la, kama kuna jambo lolote, basi ulitakiwa utafute njia yoyote ambayo iko sawa sawa ya kuzungumza na wewe. Lakini sio uje uzame ndichi ile kiuni kisela tukae mtubee afu unafikiri tunazungumza kitu gani? Hebu jaribu kuwaza hata kidogo basi. Sasa sikia nikwambie. Mimi nafikiri wewe hauna mazungumzo yoyote, umekuja kunirocha tu. Kwa hiyo ikifika wakati ukijua kitu gani unahitaji kuzungumza na mimi kwa wakati gani na ni sehemu gani, utanitafuta. Acha mimi nikachili.
Mimi nimekosea wapi? Mbona nimefanya kama nilivyoelekezwa? Isitoshe ile dawa imeshaila. Sasa inakuwaje imeshindwa kufanya kazi? Mbaya zaidi amekuwa kisilani kuliko mwanzo. Sasa sijui kitu gani kimetokea. Ila sawa, nitajua tu.
Hii inawezekana vipi sasa? Wakati wewe mwenyewe ndio ulikuja hapa ukasema kwamba mama yako amekubaliana na wewe, yupo upande wako na amekuruhusu kuwa na Gozi. Sasa inakuwaje tena sasa hivi hataki kusikia habari za Gozi? Na ukimwambia kwamba unaenda kuonana naye anakukatalia.
Wewe acha tu shoga yangu. Maana hapa akili yangu imechanganyikiwa, yaani imevurugika, sijui nifanye kipi niache kipi. Mimi nahisi hata ile siku alioniambia ameniruhusu mimi kuwa na Gozi, mimi nafikiri aliongea tu, hakuwa anamaanisha. Maana maneno yake na vitendo vyake ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani mpaka mimi nashindwa hata cha kufanya shoga yangu. Kwa nimekuja hapa, nimejiba mara moja tu. Nilikuwa naenda hapo dukani. Lengo langu nimekuja hapa unipe ushauri shoga yangu kuhusu hili jambo. Walau labda akili yangu itakaa sawa.
Natamani sana nikushauri shoga yangu, lakini yule ni mama yako. Sasa unafikiri nitaongea kitu gani ambacho kitakuingia akilini na kikusaidia? Labda nirudie tu kusema, kwa sababu nilishawahi kukwambia hili jambo limekaa kifamilia zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi kuliingilia.
Wewe nishauri chochote shoga yangu, maana akili yangu haiko sawa kabisa. Maana vitu ninavyokutana navyo vinataka kuchanganya akili yangu. Najua yule ni mama yangu, lakini vitu anavyonifanyia mimi naona kama anitendei haki. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, hivi yule ni mama yangu kweli? Maana vitu anavyonifanyia sidhani kama mama anaweza kumfanyia mtoto wake vitu kama vile. Kwa hiyo wewe kama shoga yangu, sidhani kama unaweza kukosa neno la kunishauri. Mimi nilikuwa naomba unishauri shoga yangu.
Lakini pamoja na yote, sidhani kama mama ana nia mbaya. Kikubwa ni kuwa na subira tu.
Madina, nitasubiri mpaka lini? Wakati kadiri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mabaya. Ila sawa, wewe si hutaki kunishauri, basi mimi nitajua jinsi ya kufanya. Naomba niondoke.
Vai, sasa mbona unaondoka sijamaliza kuongea?
Umefuata nini hapa? Najua kilichokuleta. Umemfuata Vai. Sasa nisikilize. Ni marufuku wakati mwingine kuja nyumbani kwangu kumuulizia Vai. Haya, ondoka.
Baby, come on. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unaongea maneno kama hayo? Alafu katika masuala yetu ya mapenzi, kwa nini unaanza kumuingiza Vai? Vai ni nani? Vai anakujaje? Sikiliza nikwambie kitu mpenzi. Mimi hapa sijaja kwa ajili ya Vai wala mtu mwingine yoyote. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Nimekaa, nimefikiria, nimeona kabisa kwamba siwezi ishi bila wewe. Kwa hiyo usinifanyie hivyo.
Wewe mbona sikuelewi?
Bado ile ile tu, nataka nifanye kitu gani ili uamini? Kodake makade kenda kende. Ni mimi hapa Ting Sing Sagwa Imani. Unafikiri nimebadilika labda?
Kwa umekuja kwa ajili yangu? Hata siamini. Twende tukazungumzie ndani.
Unyama tu, tuanze tu.